Hivi ni kitu gani kimekufanya upunguze kasi ya kufanya huduma yako? Umeona kuna vizuizi vingi. Tambua katika hivyo vizuizi, mbele ipo njia Mungu atafanya kwa sababu hajawahi kushindwa. Umekuwa ni mtu wa kujilinganisha na wengine. Sikiliza ndugu katika Kristo. Kila mtu katika huduma kuna namna ambayo Mungu alishapanga namna ya kuendesha huduma hiyo. Kuna watu wamewekwa kuongoza maelfu, kuna wengine wamewekwa kuongoza mamia. Sasa kama wewe umewekwa kuongoza mamia ukijilinganisha na yule ambaye amewekwa kuongoza maelfu, utakata tamaa kwa sababu siku zote hamtakuwa sawa. Hivyo ndio Mungu alipenda iwe. Acha kujilinganisha na wengine. Acha, kwa sababu itakukatisha tamaa. Utaona kama mbona huduma yangu haiendi sawasawa. Kumbe hujakaa katika nafasi yako. Unataka kuijenga nyumba ya Bwana kama Daudi, na katiko kibali hakipo, wakina Suleimani ndio wamepewa. Haleluya.